Kuna viongozi kadhaa ambao wameongea huko, kama alivyosema mwenzangu, barabarani huko, wakijaribu kuchomeka na kuingilia uhuru wa mahakama. Sisi wito wetu na tunasisitiza kwamba tunapaswa kuheshimu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaposema wananchi watii sheria bila shuruti, sisi viongozi tunapaswa kuongoza kwenye hilo, kutii sheria bila shuruti. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 4 inatoa mihimili mitatu: bunge, mahakama pamoja na executive au serikali. Kwa hiyo mihimili hii isianze kuingiliana. Hata kama inaingiliana msituonyeshe. Sasa inaanza kuonekana mihimili inafanya nini? Inaingiliana, ni kinyume na katiba. Tunafahamu kwamba na tunaamini kwamba mwanasheria mkuu wa serikali anafahamu kwamba mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki kwa mujibu wa ibara ya 107 capital A. Mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki. 107 capital B, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba mahakama inapaswa kuwa huru, isiingiliwe. Kwa hiyo kunapokuwa kuna uingiliwaji wa mahakama, sisi kama mawakili hatuwezi kukaa kimya. Ni lazima tutoke, tuzungumze, lazima tuwaeleze Watanzania kwamba hichi ambacho kinafanyika sio sawa. Nadhani Watanzania wengi sio wageni kusikiliza kauli hizi za kusema kwamba hilo usizungumze, unaingilia mahakama. Hilo usizungumze, kesi bado haijaamuliwa mahakamani. Wamekuwa vinara sana kuzungumza hili jambo. Hilo jambo liko mahakamani, usilizungumzie. Kwa nini wao walizungumzie? Kwa nini wao wavunje sheria? Na sisi tukae kimya tukiona uvunjaji wa sheria unafanyika, uvunjaji wa sheria ambao tunaona kabisa kwa tafsiri ya kawaida unaenda kuingilia uhuru wa mahakama, hatuwezi kukaa kimya. Ndio maana tukasema tuwaite waandishi wa habari tuwaambie kuhusu hilo. Lakini pia kinachofanyika pamoja na kwamba kuzungumzia jambo ambalo liko mahakamani inaonekana kama unataka kuinfluence maamuzi ya mahakama, na sheria inakataza, Penal Code inakataza. Ukisoma kifungu namba 114 kifungu kidogo cha kwanza D cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 ya sheria za Tanzania inakataza kuzungumzia jambo ambalo liko mahakamani ili kuinfluence maamuzi ya aina fulani. Shauri inakuja maamuzi tarehe 6. Waziri anazungumza hivi, mwanasheria mkuu wa serikali anazungumza hivi, anasisitiza kwamba tarehe 24 utaratibu ulifuatwa. Mahakama tarehe 6 inapaswa kusema utaratibu ulifuatwa au kufuatwa. Hakimu anaweka katika mazingira gani? Mazingira ambayo yanaonyesha kwamba serikali na wengine washatoa maamuzi. Na wengine wanaenda zaidi kuzungumzia paka kwa namna gani kesi ilivyoendesha, na kuanza kutuambia sisi ambao tunatafsiri sheria mahakamani tunapotosha, jambo ambalo sio kweli. Wenzangu hapa wamezungumza kuhusu remote proceedings. Inapokuja swala la kuendesha kesi kwa njia ya mtandao, sio mbadala wa mahakama ya wazi. Mbadala wa mahakama ya wazi ni chamber court, ile ambayo mnaingia ofisini kwa hakimu, mko wawili watatu, lakini sio virtual proceeding kama ni mbadala. Hapana. Mwenzangu ametoa mfano wa remote. Sio kwamba eti ukishika remote TV haiwaki au watoto wasiangalie TV. Kuwaka itawaka tu. Kwa hiyo utaratibu utakuwa ni ule ule. Lazima watu washuhudie mwenendo wa shauri. Na unapoamua kumkamata na kumshtaki mtu wa kaliba kama ya Lissu, ubebe na mzigo wa matokeo yake. Yaani usije ukamshtaki Lissu ukategemea ni kama unaendesha kesi ya Mwajuma Mbagala. Watu watakuja, watasikiliza. Yaani haiwezi kuwa siri. Kwa hiyo ukiamua kumkamata, kumshtaki, yaani kwenye kichwa chako ujue kwamba hichi kitatokea. Hichi kitafanya nini? Kitatokea. Watu watakuja. Huyu ni mbunge, aishakuwa mbunge mstaafu. Si ndio hivyo? Rais wa chama cha wanasheria aliyepita, mgombea urais, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, unategemea nini? Unataka uendeshe kesi chumbani? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa namna ambavyo inatokea lazima tu tuliseme wazi. Lakini pia ukisema kwamba tarehe 24 utaratibu ulifuata, wakati mahakama bado inapaswa kujihakikishia tarehe 24 kama utaratibu ulifuata. Je, hiyo notice ya siku 7 ilitolewa, haikutolewa? Je, watu hao walisikilizwa, hawakusikilizwa? Ni sahihi?
Nimemsikia kitafsiri bungeni anasema kwamba ukisema on its own motion ni mahakama yenyewe ina assess, inaamua. Sio kweli. Kuna njia mbili. Either party mmoja wapo anaomba mahakamani au mahakama yenyewe inaanzisha huo mchakato. Lugha nyingine tunasema suo motu. Yenyewe inataka kuamua jambo fulani. Kwa hiyo mahakama ikisema inataka kuamua jambo fulani, haiamui yenyewe, lazima isikilize watu, lazima iwasikilize. Sasa hayo yote ni masuala ambayo yanatakiwa yaamuliwe. Hayo yote. Kwa hiyo huwezi ukasema on its own motion hamna kumsikiliza mtu. Na kama hizo hoja za usalama, sijui watu wanataka kuandamana, sijui kuna mahabusu mmoja huko anataka kuandamanisha watu, mbona mahakamani hawasemi? Tubishane vizuri. Si tumesikiza shauri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatujaambiwa hiyo sababu kwamba oh usalama, oh sio amesema atakinukisha, oh sio amesema nini. Mahakamani zimeongea vitu vingine kabisa. Ukiuliza kwa nini, kila mtu anaingia huko anatokea huko, anaingia huko anatokea huko. Hamna mtu anayesema. Kama angekuwa ni masuala ya usalama tungebishana vizuri. Kwa nini barabarani huko uzungumze, mahakamani hamsemi? Kwa hiyo sisi haya mambo ndio tulikuwa tunataka kusisitiza. Kwa hiyo tafsiri sahihi, hata kama unasema on its own motion, lazima una initiate, unawasikiliza watu, unafuata utaratibu. Kama ufuati utaratibu, lazima tuseme. Kwa hiyo tunashangaa kuona kwamba tunakuwa tuna mwanasheria mkuu wa serikali ambaye anashindwa kutafsiri sheria. Hizi ni sheria za makosa ya jinai, ni taaluma ya watu. Tuko kwenye panel ya mawakili ambao wengine wamefanya zaidi ya miaka 40 kwenye makosa ya jinai. Makosa ya jinai sio negotiation, reconciliation, sijui nini, sijui civil aviation, hamna. Makosa ya jinai yana taaluma yake, yana wataalamu kwenye kutafsiri. Kwa hiyo huwezi ukatafsiri negotiation law kama criminal law, ina utaratibu wake. Na mtu akiwa mwanasheria mkuu wa serikali haimaanishi kwamba eti wewe ndio una akili kuliko watu wote. Hamna, ni fursa tu. Ni fursa tu, sio kwamba ndo una akili kuliko wote. Kama una hoja, si una watu wanakuwakilisha mahakamani, waambie walete hoja mahakamani, lakini sio kuongea barabarani. Na ndio maana tumesema kwamba mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na yote, tunashangaa kuona mwanasheria mkuu wa serikali ambaye anashindwa kutafsiri sheria, ambaye bado anaweza akazungumzia jambo ambalo liko mahakamani, ambalo linataka kutafsiri jambo hilo hilo. Tutii sheria bila shuruti kwa mfano. Na hapa tumezungumzia kuhusu dhana ya open court. Kwa hiyo hata kama unaendesha kwa njia ya mtandao, lazima iwe open. Sisi tunasema hii sio open court, kwa sababu open court ni mahakama ya wazi ambayo kila mtu anaweza kuingia bila bughudha yoyote. Sasa je, hata ukiendesha kwa njia ya mtandao, je, watu wanaingia bila bughudha? Hapo kwa njia ya mtandao, hiyo linki watu wanaingia au mpaka permission? Kwenye hiyo linki ukifika tu una click unaingia? Hamna, kuna password, kuna mtu anaangalia, mpaka mawakili waanze kudanganya jina pale, mtu aandike Peter Kibatala ndo aruhusiwe kuingia, aandike Jebra Kambole ndo aruhusiwe kuingia. Kwa hiyo huwezi ukasema ile ni open, watu wana access. Lakini pia kuna watu wengine ambao hawana hizo smartphone za kuingia, wengine hawana bando, wengine wana viswaswadu, wanaingiaje? Kuna mwingine yuko Magomeni anataka kuchapa mguu aje, unamzuia.
Wengine hawana simu. Mabalozi wanaingiaje?
Lakini watu wengine, kwa hiyo ni muhimu sana tunashangaa kuona namna gani tunaendesha shauri kwa mtindo huu.